Wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja wetu anaposimama katika ibada ya sala huyakariri maneno haya: ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, takriban mara 17 kila siku katika swala za fardhi peke yake. Na ametuamrisha Allah tabaraka wa taala kuyasema maneno haya, na atakayeacha kuyasema swala yake itakuwa ni batil. Hii ni kutokamana na umuhimu wa kile ambacho Allah tabaraka wa taala ametuumbia kwacho. Maana ya maneno ihdina sirata almustaqima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Na sirata almustaqima ni alislam, bali pia sirata almustaqima imesimama kwenye kitabu na sunna. Kisha Allah akabainisha katika aya iliyofuatia mbele yake wanaohusika na njia hiyo, ambayo wewe unaisimama katika ibada ya swala unamuomba Allah akupitishe katika hiyo njia, akuongoze katika hiyo njia, njia iliyonyooka. Akasema sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Walio katika sirata almustaqima ni wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ghairi almaghdubi alayhim, si wale ambao walioghadhibikiwa na Allah tabaraka wa taala, nao ni Mayahudi, wala dhalina, wala wale waliopotea ambao ni manaswara na walio mfano wa manaswara. Kama kuna kikombe hivi kwa vizuri. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na si njia ya wale walioghadhibikiwa na Allah Mayahudi, wala wale waliopotea manaswara na wengine waliopotea katika mfano wao. Maneno haya ya Allah tabaraka wa taala kila mmoja wetu anayakariri katika ibada yake ya swala, sawa akiwa anaswali swala ya fardhi na sawa akiwa anaswali swala ya sunna. Na ni maneno ambayo yanatuwajibisha sisi kufahamu sirata yenyewe ni ipi, lakini ni wepi ambao walio katika hiyo sirata, lakini pia vile vile ni zipi sifa zao, ni ipi da'wa yao.
Ni upi ubora wa kushikamana na njia yao? Haya ni mambo ya msingi lazima kuyafahamu, na ndiyo manhaji, na kufahamu ubora wa kushikamana katika manhaji ya wema wetu waliotutangulia. Allah ametuambia ihdina sirata almustaqima, tuongoze ya Rabbi katika njia iliyonyooka. Tumesema njia iliyonyooka ni ile iliyosimama kwenye kitabu na sunna. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesimulia Imam Ahmad ibn Hanbali na wengineo. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan biyadi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituchorea mstari mmoja kwa mkono wake. Kachora mstari na masahaba wakauona mstari ule. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema baada ya kuuchora ule mstari mrefu, hadha sabilullahi mustaqima, kawaambia masahaba hii ni njia ya Allah iliyonyooka. Na sisi tukiswali tunasemaje? Ihdina sirata almustaqima. Mtume alipochora ule mstari akawaambia masahaba hadha sabilullahi mustaqima, hii ni njia ya Allah iliyonyooka. Wa khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha Mtume baada ya kuchora ule mstari mmoja na kuwafahamisha masahaba kwamba hii ndiyo njia ya Allah, akachora kutoka katika ule mstari kuliani, akachora mistari, na kushotoni kutoka katika ile njia akachora mistari mingine. Mistari hii imetoka katika hii sirata, imekwenda kulia na mingine imekwenda kushoto. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadhihi subulun, hizi ni njia. Kama ambavyo hii moja ni njia, pia na hizi za pembeni ni njia. Laisa minha sabilun, hakuna katika njia hizi illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, isipokuwa kuna sheitani yuko katika njia hiyo, huwaita watu wapite katika hiyo njia, kuwatoa katika hii njia ya Allah tabaraka wa taala. Kachora mstari mmoja umenyooka. Baada ya kuuchora ule mstari ulionyooka, akawafahamisha masahaba kwamba hii ndiyo njia ya Allah iliyonyooka. Kisha akachora mistari mingine ambayo mistari ile imetoka katika mstari huu mmoja kuliani na mingine kushotoni, akawaambia kwamba hizi ni njia. Kila njia kati ya hizi kuna shaitani yuko hapo anawalingania watu wapite katika njia hiyo. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akawasomea aya hii, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, na wala msizifuate njia za pembeni. Fatafarraqa bikum an sabilihi, njia hizi zitakutoeni katika hii njia ya Allah tabaraka wa taala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, huu ndio usia ambao Allah amekuhusieni mshikamane nao mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo sisi tunamuomba Allah ihdina sirata almustaqima, tuwajibika kuijua ni njia ipi hiyo. Lazima tuijue njia hiyo, kwa sababu njia si moja. Mtume alichora njia moja, akachora njia zingine kuliani na njia zingine kushotoni, na zote hizi Mtume akasema hadhihi subulun, hizi zote ni njia, laisa minha sabilun, hakuna yoyote kati ya hizi njia ila katika njia hiyo kuna sheitani yuko pale anawaita watu, huku ndo tutaingia janna, huku ndo kwenye kufaulu, huku ndio kwenye izza, huku ndio kwenye kadha, na kila mmoja kwa ufasaha wake. Wewe usipoifahamu ni ipi njia ya sirata almustaqima, ni vipi utaweza kusalimika katika kipindi kigumu kama hicho? Tuyaona maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maneno yamekwenda mbali sana. Njia moja hii Imenyooka. Akaisema hii ni njia ya Allah, halafu akachora njia zingine kushotoni. Usinipige picha kama unachukua rekodi bila kuchukua movie, kwa sababu tunatofautiana uelewa katika dini. Kuna wengine tunaona ukichukua katika picha kama ni makosa, na kuna wengine wanaona sawa sawa, ila mimi naona usinichukue. Kwa hivyo akachora Mtume sallallahu alaihi wasallam njia zingine kuliani na njia zingine kushotoni. Akawaambia masahaba, hizi pia ni njia. Katika kila njia kati ya hizi kuna sheitani yuko hapo. Yani Mtume amemwita yule anayewalingania watu katika hiyo njia ni nani? Ni sheitani. Anawaita watu wapite katika hiyo njia. Kama ibara ndogo vile, lakini si ibara unavyofikiria wewe. Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imechorwa, imesimama. Alafu kuna njia kulia, alafu kuna njia kushoto. Lakini hizi njia asili yake ni kwenye njia hii moja. Simeleka vizuri, kama mti alafu una matawi. Njia moja, alafu ile njia ina njia zingine za pembeni zimeenda kulia na kushoto. Asili ya hizi njia itakuwa inafanana na hii njia kubwa ama itakuwa hazifanani? Naam, itakuwa zinafanana kwa sababu shina lake ni hili, matawi ya mti yako kama ule mti ulivyo. Hawa wote hawa watakuwa wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wote hawa wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Mtume anasema ni subulu mutafarriqa, ni njia za kukupindisha, kukutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo unapomuomba Allah kwamba ihdina sirata almustaqima, jua unachokiomba ni njia gani unaomba akuongoze. Namuomba Allah niongoze katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ina sifa. Watu walio katika njia iliyonyooka wana sifa zao. Hizo sifa wewe uko nazo? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Watakiwa uwajue ni kina nani walioneemeshwa. Alafu jiangalie siku zote unapokuwa unasoma sura hii au aya hizi katika swala, wewe wajilazimisha kupita njia ya hawa walioneemeshwa ama uko tofauti na wao? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ulioneemesha. Kina nani walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala? Amewataja katika suratu Nisa, akasema Allah tabaraka wa taala, waman yuti llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Atakayemtii Allah na mtume wake atakuwa pamoja mtu huyo na wale walioneemeshwa na Allah. Akataja walioneemeshwa na Allah, wala hakuhitaji Allah wewe uanze kuwatafuta kwamba walioneemeshwa ni wafalme, walioneemeshwa ni mawaziri, walioneemeshwa ni wabunge, walioneemeshwa ni watu wenye shahada, walioneemeshwa ni watu wa mjini, walioneemeshwa ni watu wa kijijini. Hakuna haja katika dini kutumia akili yako, mambo yote yashakamilika. Kwa Allah akawataja walioneemeshwa na Allah, ambao wewe huku katika swala yako kila unaposimama unamwambia Allah, niongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Basi ni hawa. Kundi la kwanza annabiyina, manabii. Kundi la pili as-siddiqina, waja wa kweli. Kundi la tatu ashuhada, mashahidi. Kundi la nne as-salihina. Hadhihi asnafu al-arba, haya makundi manne ndiyo walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa utajua kwamba walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala ni haya makundi manne, manabii wa kweli, mashahidi na waja waliokuwa wema, basi wewe ni mizani ya kujipima. Kila ninapomuomba Allah niongoze njia ya hawa, ndivyo ninavyokwenda, huu ndio mwenendo wao.
Ibada ninayoifanya hivi ndivyo wao walivyofanya? Maisha ninayoishi ndio wale mabwana waliishi hivi? Harakati ninazozisimamia ndivyo walivyozifanya na wao? Si unataka uwe kama wao? Kwa lazima ujipime katika mizani hiyo. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Kawataja katika Suratu Nisa, aliowaneemesha ni makundi manne: annabiyina wasiddiqina washuhada as-salihin. Annabiyina, manabii, imamu al-anbiya'i wal mursalina ni nani? Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-siddiqina, katika ummati Muhammad, mkweli wa kwanza baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ashuhada na salihin, unaweza ukawatoa masahaba wa mtume katika kundi hilo? Naam. La. Amepokea hadithi al-Imamu Muslim katika sahihi yake kutoka sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Huraira asimulia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliupanda mlima wa Uhud, Jabalul Uhud. Mlima Uhud uko wapi? Maka au Madina? Jabal Uhud, mlima wa Uhud uko Maka ama uko Madina? Wamehtilafiana wasemaji. Mlima wa Uhud uko Madina. Mlima wa Uhud uko wapi? Uko Madina. Ni mlima ambao ulikuwa unampenda sana Mtume. Mlima una akili eh? Lakini ulikuwa unampenda Mtume. Mtume anasema Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud ni mlima ambao unatupenda sisi na sisi tunaupenda mlima. Mlima unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtu mwenye akili hayuko tayari kumpenda Mtume. Na mwingine anaona kama kumpenda Mtume ni kumpigia matwari. Na mwingine anaona kumpenda Mtume ni kumsifu pua lake refu, nywele zake ndefu, miguu yake mipana. Lakini yeye na Mtume hawafanani. Sasa Mtume aliondoka akaenda kuzuru mlima ule wa Uhud akiwa yeye na Abu Bakar na Umar na Uthman. Walipopanda ule mlima, fartajatil jabal, mlima ukatikisika. Nyie mwajua mtikisiko, au sio? Kama vile tetemeko la ardhi likitokea. Sasa ule mlima wakati mlima unapata mtikisiko ule, Mtume, Abu Bakari na Umar na Uthmani wako juu ya mlima ule. Mtume anajua, lakini Abubakari na Umar na Uthmani wana elimu ya kujua? Hawana elimu ya kujua, lakini kwa sababu wako na Mtume hawakuwa na wasiwasi. Ulipotikisika ule mlima, Al-Imam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Sharh ya Riyadhus Salihin alipoeleta hii hadithi akaleta maneno kwamba mtikisiko ule si mtikisiko wa adhabu, ni mtikisiko mlima umefurahi, leo nimepandwa, nimekuja kutembelewa na Mtume na Abu Bakar na Umar na Uthman. Furaha, mlima ukaonyesha ile hisia yake ya furaha. Mtume akauambia mlima, uthbutu Uhud, tulia wewe mlima wa Uhud, fa innama alayka nabii, juu yako yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiddiqu, na juu yako yuko mtu mkweli, washahidani, na juu yako kuna mashahidi wawili. Mtume alikuwa ni yeye mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mkweli aliyekuwepo pale ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na mashahidi wawili ni Umar na Uthman, na wote wawili waliuliwa mashahidi radhiyallahu anhu. Umar ameuliwa katika salatu subhi kwenye mihrab, na Uthman ameuliwa katika qiyamu layli akisoma Qur'an. Mtume kawapa bishara ya ushahidi kwamba hawa wawili ni mashahidi. Na nyie mwajua ukiambiwa wewe utakufa shahidi, maana yake utafia kitandani eh? Maana yake utakufa kifo cha kuuliwa. Lakini kama mmoja wetu atapewa bishara leo Kwamba wewe bwana ni shahidi, sitakuwaje sijui. Hayo matangazo yatakuwa namna gani? Lakini halikuwafanya masahaba aliwashughulishe kwenye vichwa vyao, bali walizidi kuongeza juhudi ya amali kufikia pale walipotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ujipambe wewe sasa kuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Na baadhi ya wanachuoni katika tafsiri wakasema siratu alladhina an'amta alaihim ay siratu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, maana ni njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah. Allah aliwachagua katika jumla ya waja wake kwamba hawa ni wale walioneemeshwa, manabii, watu wa kweli, mashahidi na watu waliokuwa wema. Na katika kipande cha mwisho waliokuwa wema wa kwanza katika umma huu ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika surati An-Nur, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar. Was-sabiquna al-awwaluna, na wale waliotangulia mwanzo katika dini hii wakamkubali Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, minal muhajirin wal ansar, katika kundi la muhajir na ansar. Kataja makundi mawili masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akataja kundi la tatu akasema walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao watawafuatia hao muhajiri na ansar kwa wema, wema wao katika amali zao na harakati zao na juhudi zao, akhlaqi zao, miamala yao ikawa kama walivyokuwa wao. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliofuatia hao kwa wema, radiyallahu anhum waradu anhu, Allah tabaraka wa taala amewaridhia na wao wataridhika namna Allah atakavyowalipa hiyo siku ya Kiyama. Na hapa unamuomba Allah, niongoze mimi katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha. Sasa wewe utakapopita njia ya wale walioneemeshwa, maanake si mujarradi wa kupita kama unavyopita katika barabara hizi, ni wewe kuwa kama wale, ukaufuatia wema ule waliokuwa nao wale, na wewe ukawa nao, ndo utakuwa pamoja nao. Kama naeleweka vizuri. Unamuomba Allah niongoze katika njia iliyonyooka, walilahi alhamdu, kisha kuongoza. Umetoka barabarani umekuja msikitini, umeingia katika ibada ya swala. Tayib, umeswali. Kinachofuatia baada ya swala ni wewe uishi kama walivyoishi wale uliomuomba Allah kujaliwe pamoja nao, hasa wale uliomuomba Allah akupitishe katika njia yao, sifa zao ni hizi. Mbona wewe onekana huko kinyume? Swali utakuwa uko nao pamoja, utakuwa tofauti. Mmemuomba Allah, ya Rabbi, natoa mfano lakini sio hivyo. Mfano namuomba Allah nijalie niwe kama Masai. Wamuomba Allah kujalie wewe kama Masai. Masai wavaa mashuka, wewe enda kuvaa suti, wewe utakuwa kama Masai ha? Lakini wasema mimi niko na Masai pamoja na mimi siachi mila yangu. Mbona uko tofauti na Masai? Wakija watu kwa kusanya Masai, wewe utakwenda? Haya Masai wote wako na mashuka, nusu wamefunika, nusu wameacha wazi. Itakubidi na wewe ufunike nusu, nusu uache wazi, yule uendane nao pamoja. Kwa hivyo unapomuomba Allah akuongoze katika njia iliyonyooka, sharti uijue njia hiyo iliyonyooka imenyooka vipi. Njia iliyonyooka imesimama kwenye kitabu na sunna. Tayib, kila mmoja anasema mimi njia yangu imesimama kitabu na sunna. Kila mmoja anasema hivyo, hakuna asiyesema hivyo. Aliyepinda anasema hivyo na aliyenyooka anasema hivyo hivyo. Lakini kinachokuja kupambanua sasa hiyo njia na walio sawa katika njia ni hizi sifa alizozitaja Allah baada ya aya hiyo, siratu alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala? Ni manabii wa kweli, mashahidi na waja waliokuwa wema. Sasa wale waja waliokuwa wema, pia imekuja aya nyingine kuonyesha kwamba waliotangulia katika dini, muhajiri na ansar, na wale watakaowafuatia, ndio mimi na wewe tunayemuomba Allah atupitishe katika njia ya hao.
Tuwafuatie hao kwa wema, na wema ni dini, kwa maana dini yetu sisi iwe dini kama ya wale, ibada zetu sisi ziwe ni ibada kama za wale, itikadi yetu sisi iwe ni itikadi kama ya wale. Hapo tutakuwa tumefanikiwa. Ahadi aliyoiweka Allah kwamba amewaridhia wale na watakao wafuata pia amewaridhia. Kwa hiyo midamu wale watakuwa wameridhiwa, basi na sisi pia tukipita katika njia hawa tutakuwa tumeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema al-Imam al-Auza'i rahimahullahu taala katika maneno yake mazuri, anasema isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqaum waqul bima qalu wasluk sabila salafuka as-salih fa innahu yas'uka ma wasi'ahu. Isbir nafsaka ala sunna, ivumilishe nafsi yako kwenye kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vumilia kufuata mwenendo wa Mtume kwa taka ustahamilivu mkubwa, si jambo lele mama tu, hapana. Mazingira hayaruhusu wala mazingira hayakutilii wepesi, mazingira yanakutilia ugumu wewe kukaa katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa pambana na nafsi yako, iweke katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqif haythu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simama waliposimama wao. Waqul bima qalu, yaseme walioyasema wao, usibadilishe maneno, vile walivyosema na wewe sema. Wasluk sabila salafuka salih, na uipite njia ya wema wako waliokutangulia. Hivyo walikupita wema wako waliokutangulia, na wewe pita hapo hapo. Sema mbona njia hii imekuwa ndefu? Ambie ndio hiyo hiyo iliyochorwa na Mtume ilikuwa ndefu, ambayo ukiangalia unasema mpaka lini? Lakini ndio hiyo hiyo ndefu. Ukitafuta njia za mkato utaingia kwenye mashimo. Wasluk sabila salafuka salih, ipite njia ya wema wako waliokutangulia katika hiyo dini. Fa innahu yasauka ma wasi'ahu, yatakupata yaliyowapata wao, kheri walizopata wao na wewe utazipata. Kwa hiyo tunapomuomba Allah tuongoze katika njia iliyonyooka, maana yake tunamuomba Allah tuongoze katika manhaji ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usia wake wa kuaga ambao unaitwa wasiyatul muwaddi', na umeitwa wasiyatul muwaddi' kwa sababu Mtume alipoambiwa na sahaba, inna hadhihi maw'izatun muwaddi'i famadha ta'ahadu ilaina ya Rasulullah, hakika haya ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga, katika hadithi ya Irbad ibn Sariya katika Sunan Tirmidhi na pia katika Sunan Ibn Majah. Mtume hakukataa alipoambiwa haya ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga, tunaomba usia wako. Mtume alitoa usia moja kwa moja kukubali yale mawaidha yake. Kipindi kile cha asubuhi alikuwa ni mawaidha ya kuaga. Katika yale aliyowaambia masahaba zake, aliwaambia wa innahu man ya'ish minkum ba'di yara ikhtilafan kathira, fa innahu man ya'ish minkum ba'di yara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu baada ya kuondoka kwangu ataziona tofauti nyingi sana. Mtume akasema usia wake, tutakapokuwa tumeziona tofauti na sisi tunaishi katika maisha yaliyojaa tofauti, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, kila watu wana ya kwao na kila watu wanasema ya kwetu ndiyo ya sawa, sisi ndio tuko katika sirata almustaqima. Mtume akatupatia sisi mizani, akatuambia fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyina addu alaiha binnawajid. Ni wajibu wenu kipindi hicho kukamatana sawasawa, kushikamana sawasawa na mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhalifa wangu wema waongofu. Kwa mizani ya kujua hapa mimi niko sawasawa ama hapa nishatoka katika sirata almustaqima, ni wewe kujiangalia yale uyafanyayo na mwenendo unaokwenda nao na harakati unazozisimamia zimesimama kuwaelekeza watu pale alipokuwa mtume na masahaba zake au kinyume chake. Kama itakuwa kinyume, elewa hauko katika sirata almustaqima, utakuwa umeungia katika moja ya zile njia ambazo mtume aliwachorea masahaba zake, akawaambia hadhihi subulun, hizi pia ni njia, laisa minha sabilun, Hakuna yoyote kati ya njia hizi illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, isipokuwa katika njia hiyo kuna shaitani anawalingania watu wapite huko. Kwa hivyo kwa ufupi nitakuwa nimeeleweka. Kuna mengi ya kuongezea, lakini kwa ufupi nitakuwa nimeeleweka. Ni ipi sirata almustaqima? Naam Sheikh. Utaijuaje sirata almustaqima?
Sirata mustaqima utaijua kama hueleweka kwa kufuata, kwa kuangalia
Quran na Sunna.
Qur'an na Sunna.
Ni wepi walio katika sirata almustaqima?
Walioko katika sirata mustaqima ni manabii, mapale watu wema wa kweli na mashahidi.
Ni mashahidi. Tayib. Kwa ufupi tunasema ni wepi walio katika sirata almustaqima?
Masahaba wa Mtume na masahaba.
Mtume na masahaba zake. Sawa sawa. Mtume na hawa ndio walio katika sirata almustaqima. Ukitaka uwe nao pamoja, unatakiwa uipite njia yao ama upite njia nyingine. Unatakiwa upite vile walivyopita wao. Simeleka vizuri. Na ufanane na wao. Na harakati yako iwe kama harakati yao. Ni ipi ilikuwa harakati yao? Hawa ambao wewe kila ukisimama katika swala yako ya fardhi na ya sunna wamwambia Allah ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, lakini ukija mbele wewe unakuwa ni mukhalif. Ukija mbele wewe mwenyewe mukhalif, na wewe wajijua mimi ni mukhalif. Kwa nini? Kwa sababu mbele unamwambia Allah ghairil maghdubi alaihim, ya Rabbi, ninachokuomba mimi usinipitishe katika njia ya wale uliowakasirikia, uliowaghadhibikia. Kina nani? Mayahudi. Sieleza vizuri eh? Ukitoka nje ya swala ujiangalie maisha yako na Mayahudi mwafanana, mko tofauti? Mbona kama Myahudi hivi? Halafu wamwambia wala dhalina, wala msiwe katika waliopotea, na waliopotea ni manaswara na wengine katika makundi ya waliopotea katika ahlul bid'a wal ahwa. Wote wanaingia katika dhalal. Wote. Si Mtume kasema kullu bid'atin dalal wala dhalin, wala dhalin, wala wale waliopotea. Na bid'atu min ad-dalala, na dalala inaongoza wapi? Katika moto. Mbona wewe onekana wamwambia Allah usiniongoze katika njia ya watu uliowakasirikia wala watu waliopotea, na wewe wang'ang'ana kukaa na watu waliopotea. Sasa wanasema Waarabu ya kwamba tarju najata walam tasluk masalikuha, tarju najata walam tasluk masalikuha inna as-safinata la yajri ala al-yabas. Unahitaji wewe usalimike, halafu uenda kupita njia ya hatari. Wewe unataka salama, mimi nataka amani, mimi nataka pepo, mimi nataka maisha mazuri ya akhera, halafu njia uliyopita sio njia ya amani, yani si njia ya kufikisha wewe katika hiyo salama unayoitafuta. Hivi uliwahi kusikia meli imepita nchi kavu? Inawezekana? Dodoma kuna meli hapo? Hakuna bahari, kutoka wapi meli? Meli haipiti hapa, kuna magari tu, na magari hayapiti baharini pia. Sasa wewe unapoomba Allah kuongoze katika njia iliyonyooka, wawajibika kuijua hiyo njia, na ushajua njia hiyo ni njia gani, na waliopita katika njia hiyo ni kina nani, unawajibika kuipita njia ya wao. Lakini wakati wamwambia Allah kuongoze njia hiyo, kisha kupa sababu, wewe Muislamu unajua, wasikia aya na hadithi, wasikia maneno ya Allah na unatakiwa uyafuatilie. Mbona waonekana wewe Mayahudi na Manaswara ndio unafanana nao? Tabia yako ya Kiyahudi na Kinaswara, harakati yako ya kizushi, mwenendo wako sio, maisha yako sio, unaukataa ukafiri na wewe waishi kikafiri. Vipi utafika salama kwa Allah tabaraka wa taala? Tarju najata walam tasluk masalikuha. Unataraji upate amani halafu hujapita njia ya amani. Unataraji salama na haujapita njia yenye salama. Inna Safinata la yajri ala al-yabis, siku zote meli haipiti nchi kavu, haiwezekani kabisa. Meli inapita baharini na wewe pita kwenye bahari, kama alivyosema al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, as-sunnatu mithlu safinatu Nuhi. Na kule Mtume katika hadithi ya Irbad ibn Sari akatuambia, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina. Imam Malik anasema as-sunnatu mithlu safinatu Nuhi, kuingia katika jahazi ya mwenendo wa Mtume na masahaba zake ni mfano wa mtu kuingia katika